Toke Dar es Salaam sasa tuelekee Arusha ambapo serikali mkoani humo imewaagiza viongozi wa kisiasa waache kuingilia shughuli za vyombo vya huduma za maji na kuwashawishi wananchi wasichangie huduma hizo, badala yake wasimamie zoezi la kutoa huduma ya maji. Mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuela Kaganda amesema hayo katika mkutano mkuu wa vyombo vya watoa huduma ya maji na kubainisha baadhi ya viongozi wa siasa kukwamisha miradi ya maji. Sechela Kongola ana taarifa kamili.
Wajumbe wa mkutano mkuu wa vyombo vya watoa huduma ya maji wilayani ya Arumeru mkoani Arusha ambao wanajadili kuhusu changamoto za maji na kuzitafutia ufumbuzi.
Huduma ya maji tunayozungumzia, uti wa mgongo ni CBWSOS, ni vyombo hivi ngazi ya jamii. Miradi inaweza kawa mengi, Mheshimiwa Rais akatuletea miradi mingi, tunaweza tunakamilisha miradi leo, kesho huduma ipatikane. Vyombo vya maji vijielewe kwamba vina jukumu moja kubwa sana.
Moja ya changamoto zinazotajwa ni uwepo wa baadhi ya viongozi wa siasa ngazi ya kata na vijiji kuingilia shughuli hizo.
Katika wilaya yetu tuna jumla ya vyombo 32. Changamoto ya kwanza, bado kuna mwitikio mdogo sana wa wananchi wetu kuchangia huduma ya maji. Hii ni tatizo kubwa sana. Tatizo hili linachangia pia vyombo vyetu kushindwa kujiendesha.
Ziko changamoto za hali ya mazingira, ziko changamoto za hali ya maji kuwa pungufu, ziko changamoto za zinazotokana na wanasiasa, na hasa inapotokea mwanasiasa hajalipa bili, unapokwenda kumkatia maji anatumia ile nguvu ya kisiasa na pia kuweza kushawishi na wengine wasiweze kulipa bili. Unakuta na ni kiongozi labda mwenyekiti wa kijiji au diwani.
Baadhi ya washiriki nao wakatoa maoni yao.
Chama na serikali, lengo letu ni kuhakikisha wananchi na jamii wanapata huduma ili kuhakikisha kwamba ilani yetu inatekelezwa ipasavyo.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuela Kaganda akatoa maagizo.
Madiwani, watendaji, tunalo jukumu la kuvisaidia vyombo hivi vya watoa huduma ya maji vijijini. Tunalo jukumu kubwa la kuwajengea uelewa wananchi kwa ujumla wao ili waweze kuwa sehemu ya kutunza vyanzo vya maji na kulinda miundombinu ya maji.
Sechela Kongola, TBC, Arusha.